9,000. Nusu tunaweka shilingi 4,500, robo tunaweka shilingi 2,500. Hiyo ndio huduma kabisa tunayofanya hapa.
Ah, vizuri sana. Na naona hapa sijui kama ni mguu kama ni nini. Vipi hapa mnachinja nguruwe yote kwa
Abedi TV, jicho la nyumbani.
Ya habari yako ndugu mtazamaji wa TV yetu pendwa Abedi TV, jicho la nyumbani. Bana, leo tuko maeneo fulani hapa, ni maeneo pia ya Kariakoo, ila pia hapa kuna mgahawa hapa ya Kachoma, wanasemaga Kachoma, yaani hapa wanaandaa mambo ya mboga safi kwa wale walaji wa nguruwe. Ya, hapa niko na kaka hapa, tungemfahamu kwa majina pia na tutaongea mengi zaidi. Kaka, mambo vipi?
Ah, safi mzima.
Mzima kabisa, kwema?
Kwema kabisa.
Harakati vipi?
Ah, ni safi kabisa.
Ah, naona upo kwenye kazi yako kabisa.
Endelea na kazi hapa kabisa.
Ah, vipi majina yako?
Ah, majina kwa majina naitwa Albert.
Albert.
Albert Mbondo.
Safi sana. Ya, bana, leo ningependa sana tupige story moja mbili tatu kuhusu kazi yako. Ndio maana tumeona tukutembelee sisi kama wana Abedi TV. Ila pia naona upo kwenye kazi yako kabisa.
Yani hapa natafuta ufunguo wa maisha kabisa.
Vizuri sana. Vipi hii kazi ulianza lini?
Kazi hapa ilianza mwakani. Mwaka jana hapa.
Ah, na hii kazi uliijulia wapi?
Hii kazi nimejulia hapa hapa hivi.
Hapa hapa. Ah, uko vizuri sana.
Nimejulia hapa kabisa.
Ah, na vipi kuhusu mazingira yenu hapa? Naona hapa kuna hata mimi mwenyewe nishaanza kutamani tamani hapa. Na ningependa kujua kuhusu huduma zenu hapa inakueje, kuhusu bei zenu za mboga hapa mnafanyaje? Kilo ni kwa shilingi ngapi?
Hapa tunaweka kilo moja ni shilingi 9,000. Nusu tunaweka shilingi 4,500, robo tunaweka shilingi 2,500. Hiyo ndio huduma kabisa tunayofanya hapa.
Ah, vizuri sana. Na naona hapa sijui kama ni mguu kama ni nini. Vipi hapa mnachinja nguruwe yote kwa siku moja, yani mnachinja nguruwe nzima kwa siku moja?
Hamna, sisi huwa tuchinjagi nguruwe mzima kwa wiki moja. Ila tunaranguaga kutoka kule buchani tunaleta hapa. Tunagawanya baadhi, wengine wanapeleka, sisi tunachukua mzigo.
Sawa. Na vipi kwa siku waga mnamaliza kama vilo vingapi wa watu wateja wenu waga wanamaliza vilo vingapi kwa siku? Mkirangua ni vilo ngapi vinaishaga kwa siku kawaida kabisa ya soko yenu?
Hapa kwa siku ikiendeka vizuri huwa tunamaliza hata kilo 30. Lakini ikiendeka vibaya kabisa kilo 25.
30. I say mko vizuri sana. Wana Abedi TV, nafikiri mnamsikia hapa ndugu yetu mhudumu wa hapa kwenye mgahawa wetu wa Kachoma. Nafikiri tunamsikia vilo 20 na anamaliza kwa siku. Huyu jamani kiboko. Ningekuomba tu usichelewe kufika hapa ili ujipatie mambo safi sana. Na vipi kaka, kuhusu wewe ndo bosi wa hapa au unafanya kazi?
Hamna, mimi nafanya hapa kazi ni ya blaza yangu ndio aliniweka hapa naanza kuuzisha nyama hapa. Lakini mimi sio bosi kifupi.
Kifupi yani wewe unafanya kazi kama mwajiri.
Kazi kama mwajiriwa.
Sasa uko vizuri sana. Na vipi pause kwanza kidogo. Na vipi kuhusu changamoto za kazi? Ni changamoto gani ambazo mnazipata hapa kwenye kazi yenu?
Oh, changamoto za kazi. Yaani changamoto za kazi naweza sema kwa mfano tunaona hivi tumerangua kwa mfano kilo 25. Nakuta leo soko imecheza ile nyama kama tukiuza sana inakuwa kilo 5. Hivyo tumeuza sana, lakini ingine kilo 20 hapo hivyo imeomba. Hiyo ni moja kati ya changamoto za kazi.
Na vipi kuhusu wateja wetu? Maana wateja wana mambo mengi bana. Unakuta kuna mteja ambaye anaweza akaja anakwambia hii mboga hapa ya, unajua hii mboga umeipiga lakini yani mimi kwa kweli naona umeniunguzia mboga, anaanza kuwaka hapa. Wewe kama wewe kupitia hiyo changamoto unaweza ukamwambia nini au ukamsaidiaje?
Yeah, hizo kweli hizo ni changamoto za kazi. Hapo wateja kweli analalamika, unakuta umemuunguzia nyama analalamika. Ila kwa sisi kama wahudumu tunamwambia hapana, msilalamike sana. Ile nyama tunaichukua tunairudisha, tunawakangia nyama nyingine tunapima. Kwa hiyo sisi tumepata hasara kifupi.
Yani kwa hiyo nyama ambayo kama huyo mteja ameikataa mnairudisha, Nyie ndio mnaitumia au mnauzia wengine wateja?
Tunairudisha. Hamna, ikuwa imekwisha ungua sana, hiyo tumetupa. Tunatupa, lakini ikiwa kwa mfano iko vizuri kidogo, hiyo tunakula au tunapatia watoto wanakula.
Na vipi kweli mboga hizo, mboga ambazo zinalala waga zina soko kama inayumba, mboga zinalala waga zina Mnazileta tena kwa siku nyingine hapa au inakuweje?
Yaani hapo tunazileta kwa siku nyingine, ila haziwezi zikala siku mbili. Yaani ni kwa mfano imelala leo, kesho tunaileta. Isipoisha kesho, hiyo hivyo tumetupa, maana itakuwa ishaanza kutupa harufu mbaya. Itakuwa ishaanza kutoa harufu mbaya.
Na vipi hiyo mboga ambayo imelala? Unajua kuna mtu anakuambia mimi silagi nyama ya kulala. Silagi mboga ambayo imelala. Wakati wewe unajua kweli kabisa hii ni mboga ambayo imelala, ila kwa sababu ya maslahi yako au ya manufaa yako, faida zako, wewe unamwambia yule mteja ni mboga ya leo leo hii kabisa. Kweli ishawahi kutokea?
Hiyo ishawahi kutokea kweli hapa, ila si unajua tena wateja wameshazoea nyama, ila kwa sasa wanashajua nyama hii imelala, hii haijalala. Kwa hiyo hata mimi nikisema kwa mfano hapa hii nyama haijalala, yeye anajua hapana, huyu dogo anidanganya, nyama imeshalala. Unaona? Akisuspect sana anatoka anaenda sehemu nyingine, hatutamkaza maana ni chakula chake, yeye ndio mwenyewe anataka.
Sawa, nafikiri ulikuwa umeshatuambia bei za mboga hapa, ulikuwa umesema kwa shilingi ngapi tena turudie?
Yaani hapo nimesema kilo ni shilingi 9,000, nusu ni shilingi 4,500, robo ni shilingi 2,500.
Na vipi mnatumika kwa siku, kwa wiki mnatumika mara ngapi, siku ngapi?
Yaani hapa tunaga siku ya kupumzika, tunachapa kazi kabisa hapa.
Mnafungua muda gani?
Yaani hapa tunafungua majira saa 2, saa 1 tunakuwa tushafungua kabisa kazi.
Masaa ya kufunga?
Masaa ya kufunga tunafunga saa 12 kamili au saa 12 na dakika 30 tunafunga kazi.
Na vipi, nafikiri hapa tunaelekea kabisa ukingoni wa kipindi chetu. Vipi, una nini cha kuwaambia watu ambao wanakuona, ambao wanakusikiliza, pia ambao wanafuatilia TV yetu ya Abedi TV? Una nini la kuwaambia?
Mimi napenda kwanza kuambia asante sana kwa kunitazama, ila ningeomba ombi waanze kuja kuninunulia nyama yangu, maana mimi nifanya biashara, nisingependa wasikose kuja kuninunulia nyama.
Uko vizuri sana. Ya ndugu mtazamaji wa Abedi TV, nafikiri tumemsikia blaza hapa. Kaka, umesema nani jina?
Albert Mbondo.
Ya, nafikiri ukifika hapa ukimkuta hayupo au ukifika unakuta kabisa umesahau address, ulizia kwa Albert Mbondo. Na ningependa ndugu yangu utoe namba zako za simu ili watu wakupate kwa uharaka, kama namba ya simu ipo.
Namba zangu za simu Amna, sizikumbuki kichwani kweli, ila simu ninayo hapa, subiri niangalie.
Unazikumbuka? Jaribu kucheki, jaribu kucheki. Mtazamaji wa piga pause hapa. Ya kiongozi hapa, ningependa pia utoe namba zako za simu ili watu wakupate kwa uharaka sana. Ungeweza kutaja namba zako za simu?
0740798579, hizo ndio namba zangu za simu.
Ya, nafikiri ndugu mtazamaji wa Abedi TV tumeendelea kuwa pamoja. Nafikiri tumemsikia namba zake za simu. Kwa hiyo ukiwa na njaa ya kuzidiwa, ukitaka kuzimia kweli, kama una shida ya kula na una pesa zako mfukoni, nikwambia tu karibu sana, ni maeneo ya PE hapa Kariakoo. Nafikiri ametaja namba yake ya simu. Kama uko mjanja, chukua namba yake ya simu utamtafuta. Nimeshukuru sana, ulikuwa na mtangazaji wako King Safa, lakini pia nyuma ya kamera alikuwa ni kaka Sadma hapo nyuma ya kamera. Nikuombe tu usikose kushare, kusubscribe na kulike chaneli yako. Asante sana.
Abedi TV, jicho la nyumbani.